Kishakataa atataka aungwe mkono kwenye kule kukataa kwake, atataka agizo lake litekelezwe na katazo lake atakapokataa jambo lizingatiwe, na anapofanya hivyo anakuwa kapingana na yule aliyemuumba, kwa sababu na yeye aliyeumba kuna mambo kaagiza na mengine kakataa, kuna mambo kahalalisha, mengine kaharamisha. Maisha mazima ya mtu aliye hai mwenye akili duniani yalitakiwa yafuate utaratibu wa aliyemleta, aliyemuumba. Lakini na mtu naye hufikia pahala akadai nafasi katika uungu, yeye naye akawa na mpango wake, yani ndo dini, mpango, mwenendo wa maisha, na yeye naye hutunga sheria zake ili kuwadhibiti watu wakae kwenye mpango huo. Halafu na yeye huwa ni msimamizi mzuri kuhakikisha analolipanga yeye linatekelezwa. Kwa hiyo Mungu ana hayo na viumbe wanayo hayo hayo. Wakabakia watu wamegawika sasa, wakafuata wengine ya huku na wengine wakasema sisi tumeona haya huku bora zaidi, haya kwetu yana maslahi zaidi. Kwa hiyo tupo duniani kama wanadamu, lakini tumegawanyika kiakida na kwenye utekelezaji. Sasa kugawanyika kwetu, kama hakuwa mtu mumin atakuwa ni kafiri. Limewekwa wazi hili katika Suratu Taghabuni aya ya 2. Allah anasema huwa alladhi khalaqakum, yeye huyo Allah ndiye aliyekuumbeni nyinyi pamoja na wale kati yenu wanaojiita waungu. Wengine wanasubutu kusema ana rabbukumul a'la, kama yuko Mungu basi mimi ndo mkubwa zaidi. Nyinyi kwangu mimi ni Mungu wenu mkubwa zaidi, kama maneno aliyoyasema Firauni. Na maneno mengine anasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, nyinyi wananchi wangu sielewi kama mnaye Mungu mwingine mpangaji wa mambo yenu zaidi yangu. Kwa hiyo mimi ndo ninastahiki kukupangieni, kukuamrisheni, kukukatazeni, kukuhalalishieni, kukuharamishieni. Haya yanayotoka kwangu kukupeni nyinyi, nyinyi ndo yenye maslahi kwenu. Ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashad, mimi sioni lenye manufaa kwenu zaidi ya lile ninalokupeni. Na katika uongozi wangu sikuongozeni ila kwenye uongofu na kutakieni mema. Niko hapa kwa ajili ya maendeleo yenu wananchi wangu. Kwa hiyo watu wako wa aina hiyo hujichukulia kundi la watu, fahari yao ya kuwepo kwao duniani ni kuwa na wao wana sehemu ya maamuzi, maneno yao ni sheria kwa watu wengine, lakini yao wao wanayoyasimamia watu wayatekeleze yanapingana na ya Mola wao aliyewaumba, akiwemo na yeye ni katika walioumbwa. Lakini Allah anatupa sisi sote notice tuelewe, huwa alladhi khalaqakum, huyo Allah kama mnamjua hamumjui, mkimuheshimu msimuheshimu, yeye ndo alokuumbeni. Zingatieni kwamba nyinyi ni makhluqin, mmeumbwa, wa huwa khaliqukum, na yeye ndo muumbaji wenu.